Alhamdulillahi radhi manna alaina bi ni'mati al-islam wa ajaba alaina ta'allam ma hitaji fil ahkam. Salatu wassalamu ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmaini, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu, niwaambie kwa wale ambao bado hawajasubscribe, basi subscribe hapo Nadua Online TV ili uweze kujipatia siri mbalimbali zilizofichwa na watu mahiri duniani. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu naenda kukufundisha. Naam, Nadua Online TV tunafundisha masomo mengi. Ina maana usiukae ukahasa, mbona shehe anafundisha huku tu nini? Hapana. Tunafundisha sehemu nyingi, sehemu tofauti. Na yale ambayo unaona kama sisi tulisema namba 1, namba 2, sisi tutakuja kufundisha, tutakuja kufundisha kama kawaida bila shaka yote. Wala usiwe na wasi. Hivyo ni kusubscribe, kusubiria masomo mengine yanaendelea na mambo mengine yanaenda. Leo niwaambieni, kama umeibiwa, umekaa labda una simu yako, cha ajabu dakika 2-3 unaona unashangaa imeibiwa. Sawa sawa, eh? Njia ya kurudisha moja tu, unaweza ukakifunga kwanza kile kitu chako kisiweze kuibiwa, kuuzwa. Kwa mfano labda umeibiwa ng'ombe, sawa sawa, eh? Ama umeibiwa gari, umeibiwa baiskeli, umeibiwa simu, umechukuliwa vitu ndani, ama kitu chochote kile. Kwa hiyo cha msingi ni kusoma hii dua ambayo nakuelekeza. Tena hii dua unaisoma mara hii, mara moja tu. Hata kama kiliibiwa kile kitu kwa kichawi, hakitaweza kuondoka, lazima kitazungushwa, kitarudi, kwa sababu hawezi kuuzwa, hakiwezi kuondoka kokote kikatoka. Kwa hiyo nini cha kufanya? Kuwa tuna udhu wako, angalia kibla, soma aya ya 31 katika surati Namli. Sasa ile inaumi Suleiman ina bismillahir rahmanir rahim ya 30 ala ta'lamu alaiha atuni muslimin. Isome hiyo aya pamoja na aya 9 za mwanzo katika surati Yasin. Mwenye kusoma hapo na akampa mwenye kumwachia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimeibiwa mimi ng'ombe wangu, ya Rabbi, naomba huko walipo asihuzwe, harudi nyumbani, kifanye hiki kifanye kile, weka nia unavyotaka wewe mwenyewe, kifungike kile kitu changu, hata watu wakae huko waseme bwana hichi kitu sikiwezi na hivi na vile, basi Allah atakufungulia, Allah hatakufanyia wepesi, Allah hatakirejesha kile kitu chako. Hiyo ni fasta na iko vizuri sana, watu wengi inawasaidia. Ndugu zangu, hapo nahisi umenielewa vizuri, lakini zawadi zenu kama kawaida zinaendelea, kazi ngumu inafanyika kuhakikisha dunia inapata elimu. Vitabu vyangu kama kawaida kokote duniani ulipo, Kongo, upo Mozambiki, uko Mwanza, uko wapi, uko Kagera, uko sehemu tofauti, unaweza ukavipata kwa 150,000, pata vitabu 8, ama vitabu vyote sasa hivi vipo 15, 300,000 kamili. Sawa sawa, kitabu kimoja 30,000, baadhi ya vitabu vipo 35,000 kama vile Uchawi wa Moto, Uchawi wa Pwani na vitabu vingine. Lakini nikwambie, kama wewe umepanga kabisa upate elimu, wala usiwe na wasi, tafuta hivyo vitabu kokote duniani, hata kwa PDF unaweza ukavitumiwa na mambo yako mengine yakaendelea. Nikusihi subscribe, like, share pamoja na comment. Lakini una swali, una maoni, una shida, una matatizo, na madhiki, una mambo hivi, unaweza ukanipigia tukaweza kushauriana. Kwa wale walifungwa au walifanywa ubaya, walifanywa hivi, masomo mo ndani hapo, nenda kaangalie uweze kwenda kupata maelezo tofauti tofauti. Lakini kwa wewe umejaliwa kitabu kimoja, vitabu viwili, na vitabu sasa hivi vipo vingi. Tumesema kitabu cha Uchawi wa Madini tayari kimeshatoka. Kwa wale ambao ndugu zangu ambao wanasema bwana kitabu cha madini, kitabu hivi na vile, kiko tayari. Fika tu Mbagala za Kemo au Mombasa, inshallah unakwenda kuvipata Uchawi wa Pwani pamoja na Talasimu za Moto namba 2 kimeshatoka, na vitabu vingine mbalimbali. Ukinitafuta naweza kwenda kukuonyeshea ama nikakutumia. Lakini vile vile niwaambie kwa wale ambao bado hawajiunga, basi mjiunge inshallah. Lakini tusubirie kitabu cha Funguo ya Halbadiri. Hicho kitabu kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kukizindua hicho kitabu cha Halbadiri inshallah, kwa wale ambao watafanikiwa kukipata uhai na usalama, tukijaliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu kitatoka hivi karibuni. Tusipojaliwa basi inshallah tutakwenda kuambizana kitapokuwa tayari kimetoka. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Kama kawaida vitabu bado vinapatikana Mbagala za Kemo pale Mombasa inshallah. Kwa wale wa Kongo hivi karibuni vinakwenda kukaribia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.